Piga shangwe kwa Bwana Yesu.
Ay.
Haya, chezea Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Waimbaji asanteni. Mubarikiwe sana. Mubarikiwe sana. Naomba tukae sote hapa tafadhalini. Wazee nyuma pale, wamama mbele. Naomba sana tukae pamoja kwa ajili ya mitandao yetu na vile mnaelewa. Nisetieni maiki iende iwe katika hali nzuri. Wamama oye! Wazee wa
Ah.
haleluya. Tuko pamoja?
Yes, yes.
Tuko sawa. Haleluya. Ni jioni njema.
Yes.
Ni jioni njema ambayo
Yes.
tunaenda kushiriki pamoja. Majina yangu ni Charles Evangelista Ongoro. Haleluya. Kwa sababu ya uinjilisti naitwa Charles Evangelista Ongoro. Haleluya. Niko na mke mmoja. Gideoni ilikuwa Jumapili, sasa siwezi kwa Gideoni kila siku. Haleluya. Haleluya. Niko na mke mmoja, watoto watano, na ninafurahi sana, nina wajukuu kadhaa. Inampendeza Kristo iwe namna hiyo. Mpendwa mwenzangu, uko mahali pasawa, na kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kushiriki pamoja. Peter, njoo mahali hapa, sitaki watu, njoo mahali hapa. Haleluya. Wanenaji wengi tu wamepita na inafurahisha, si ni sawa? Tunashukuru Bwana, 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 kwa wema wako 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 Bwana, kwa nguvu zako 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 Bwana, kwa kazi zako Bwana, kwa kazi zako Bwana, kwa kazi zako Bwana, kwa kazi zako Bwana. Baba, asante kwa siku njema. Yesu, umetuwezesha usiku wa leo kuwa na kesha ya kufana kama hii na kuregeshea shukurani Baba, maana tangia tulipoanza umekuwa pamoja nasi.
O Yesu, umetembea pamoja nasi. Tukupe nini Baba, ila tunashukuru kwa mema yote unayotutendea. Yesu, tawala vipindi vilivyobaki. Hata nami pia ni mwanadamu, ninaomba kibali kutoka kwako, ili ninaponena nisinene ya kwangu Baba, ili ukanitumie wewe nikapeane ujumbe wako. Walio mbele yangu wako tayari Baba, watoe uwete wa ndani, upofu wa ndani na kila aina ya giza, ili wakapate kusikia kupitia kwangu kutoka kwako. Bariki ibada hii, bariki wote waliofika, wacha amani na upendo ikadumu hata tutakapofika tamati kwa nje, bali ndani Roho wako akazidi kukolea. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Salimia ndugu yako kwa upendo, mwambie tu karibu kwa ibada, karibu kwa ibada, karibu tu kwa ibada, karibu tu kwa ibada, karibu kwa ibada, karibu kwa ibada. Mwambie tu akaribie kwa ibada, karibu tu kwa ibada. Nitakuwa na muda mchache. Kile ambacho naenda kunena nanyi usiku wa leo ni kutafutwa kwa ajili ya imani. Hiyo imani umebeba, huyo Kristo uliyembeba, utatafutwa, utapigwa vita, utakataliwa, utakemewa na kufukuzwa hata kwa hali kwengine, kwa sababu ya kumbeba Kristo na kusimama na ukweli wake. Haleluya! Marafiki watakutafuta, majirani watakutafuta, ndugu watakutafuta, wakitaka kuangusha kiliko ndani yako. Lakini leo nakwambia simama imara. Mhubiri wa kwanza Thomas amekuwa hapa, ametuambia tusimame imara katika imani. Haleluya! Hiyo imani yako inatafutwa, iwe ni kazini, utapigwa vita na wafanyikazi wenzako. Iwe ni biashara, utapigwa vita na wafanyikazi wenzako. Iwe ni kwa ndoa, watachochea bibi na bwana wakosane. Lakini kinachotafutwa sio kingine, ni imani ya kumwamini Kristo. Kwa sababu umeokoka tu, vita vitakuandama popote utakapoenda. Vita katika kusanyiko watakutafuta. Haleluya, watakutafuta. Lakini simama imara, mwana Bwana yuko pamoja nawe. Na kutia moyo leo, ujue ya kwamba uache kulalamika wakati watu wamekuinukia, maana huo wokovu wako hauwapi amani. Haleluya. Mchawi akijua umeokoka hana amani, maana utaharibu mambo yake. Kwa hiyo umetangaza vita. Haleluya. Danieli 6 mstari wa 4, ndio tunaenda hivi, ndio tunavyoenda hivi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu.
Amen, hallelujah.
Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu. Ah, ah, ah.
Ni Mungu. Amen, hallelujah.
Unatawala.
Amen, hallelujah. Unatawala. Amen, hallelujah.
Unabariki.
Amen, hallelujah.
Unabariki.
Amen, hallelujah.
Unaokoa.
Unapoishi, mahali unapofanya kazi, mahali unapofanya biashara, angalia mwenzako aliyeokoka kweli, vita vitakuwa vikali. Hata anaweza kuja na biashara yake na isinunuliwe hiyo siku, zirudi nyumbani zote, kwa sababu ni imani inatafutwa. Kazini pale unafanya kazi, watu watakugonganisha na tajiri, watakugonganisha na wafanyikazi wenzako, mpaka ukirudi jioni unajiuliza, kwani nimelaaniwa? Mimi nimekosea watu nini? Lakini kinachotafutwa ni imani yako. Haleluya! Imani yako ndio inafanya nini? Inatafutwa. Pilipili unoga sana kwenye mboga, lakini ukiiweka kwenye macho haina raha tena. Haleluya! Ni kwenye mboga tu, lakini ukiiweka kwa macho no peace. Utawekwa pilipili ya macho kwa ajili ya imani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Danieli 6 mstari wa 4. Danieli alitafutwa. Danieli anatafutwa kwa sababu ya imani yake. Wewe nawe utatafutwa, maana hakuna Danieli mwingine, ni wewe ndiyo Danieli wa leo. Twende mtumishi.
Danieli mlango wa 6 mstari wa 4.
Ndiyo.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya mfalme.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
5.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo,
Hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli
tusipoipata
tusipoipata
katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Ya Mungu wake.
Keti tu. Danieli ni mwaminifu, Danieli anafanya kazi vizuri, Danieli ni mwadilifu, lakini wanasema huyu hatutapata kosa kwake. Lakini tukimtafuta kwa imani ya Mungu wake, huyu Danieli tushampata. Watu watakutafuta kwa kila njia, watajaribu kila njia, lakini ikifikia kwa imani wamekupata. Haleluya. Wataingia kwa ndoa yako wachochee, ili ukosane na mke wako umpige, ndiye wakupate kwa imani. Haleluya. Wataingia kwa biashara yako wachochee, ili uamue kupiga kelele na kulalamika, iwe wamekupata kulingana na imani yako. Haleluya. Uko kanisani, wewe ni mhudumu, watakutafuta kwa huduma yako. Wewe ni mwimbaji, utapata nafasi ya kuimba. Kila unapoimba sauti kama chura, kaa kando. Hivyo ni vita. Haleluya. Wewe kaka, wewe ni mhubiri, ukihubiri watu wanaweka vikao. Sasa pastor leo amesema nini? Hayuko rohoni. Pastor leo hayuko rohoni, hayuko rohoni kabisa. Kinachotafutwa ni nini? Ni imani yako. Wanadamu watakutafuta kwa imani, lakini simama imara. Haleluya. Simama imara. Haleluya. Kuolewa na tajiri ni ndoto ya kila mwanamke. Kuolewa na tajiri ni ndoto ya kila mwanamke mvivu. Ndio namalizia hapo. Hiyo ndio hiyo ilikuwa imebakia. Sio umeniuliza. Sio umeniuliza. Nimezungumza nikaacha tu, lakini wewe ukaniuliza swali. Sasa ndio inaishia hivyo. Kuolewa na maskini ni ndoto ya kila mwanamke mvivu, maana yeye anataka vya raha tu viletwe. Haleluya. Vikae tu. Siku moja nikawaambia watoto walikuwa shuleni, vijana vijana hivi. Sasa mwalimu akawa anauliza kila mmoja akiwa mtu mzima anataka kuwa nini. Haleluya. Mwingine akasema daktari, mwingine akasema nini. Yule wa mwisho akainuka kijana akasema, mimi nikiwa mtu mzima nataka niwe pilot na niwe na pesa nyingi sana. Haleluya.
Mimi nataka nikiwa mtu mzima niwe pilot na niwe na pesa nyingi. Haleluya. Sasa msichana mmoja akawa amebaki nyuma. Akaenda akaulizwa, na wewe wataka kuwa nani? Akasema mimi hata sitaki kuwa kitu, nataka niolewe na huyu jamaa. Yaani huyu akinioa tu basi. Yesu huyu ametaja pesa nyingi na ndege. Anioe tu basi, tumalize kazi, sitaki kitu. Haleluya. Sasa kuolewa na tajiri ni ndoto ya kila mwanamke mwanamke yoyote mvivu anataka kuolewa na tajiri, hajitumi. Haleluya. Lakini ukweli wa Kristo ni kwamba Kristo anaweza kukuweka katika mtego. Anakuangalia tu, si unapenda matajiri, ni atakupatia utajiri, lakini kuna mtu ambaye baadaye ndio atakuwa tajiri, lakini wewe unamuona kwa sasa hivi hafai, lakini baadaye. Sasa hiyo unatumia macho, lakini yeye Kristo katika roho anajua mbele utakuwa nini. Haleluya. Mimi hujipeana tu shuhuda mwenyewe. Hapa mahali nimefika ni kwa neema. Huyu mke wangu nilipokuwa namuoa nilikuwa sina kitu. Yeye mwenyewe anajua. Nilimuoa nikiwa sina kitu. Yaani mimi nilikuwa napiga pasi tu dobi, nguo tatu nne. Yeye ndo akaja akanitoa nje, bana wewe vipi, wewe piga pasi nje bana. Napigia pigia ndani hapo unaogopa nini? Akanitoa nje. Haleluya. Mke wangu alikuwa mwembamba huyu, mimi nilikuwa mwembamba sana. 94, 95 tulikuwa wembamba sana. Lakini kwa neema ya Kristo tuko hapa tunahubiri tukishuhudia. Mengine huwa ni ushuhuda. Wacha watu wakudharau, wacha watu wakupige vita, ili utakaposimama mbele za watu useme mahali umetoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyote ni kutafuta nini? Imani yako. Danieli alitafutwa kwa ajili ya imani yake. Wewe fikiria watu wanakaa alafu wanaangalia, huyu Alfred tutampata vipi? Tukija kwa upande wa vita hapigani na mtu. Tukija kumchokoza kimaneno hata anasamehe haraka. Yeye hana vita na mtu. Ukimtafuta maneno ashakwenda. Sasa tutampata wapi? Wacha tumwekee sheria kwa huyu Mungu wake. Hakuna Mungu mwingine ila tunamwabudu mfalme. Danieli akasema hivyo siviwe. Haleluya. Hivyo siviwezi. Haleluya. Sivimanya ama sivihenza. Lakini nitajua tu, tutajua tu. Haleluya. Hivyo sita na siviwezi. Haleluya. Ndiposa Danieli anawekewa sheria. Mwisho anatupwa katika tundu la simba, lakini Mungu alikuwa ashapanga yote. Maisha mahali unatoka na mahali unaenda, Yesu Kristo anajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaelewa yote. Wewe kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu, kwa sababu wewe kama ni mpole na kusamehe, watu watakupata vipi? Ndio Waswahili wakasema usinoe panga na unaenda kukata mgomba. Mgomba unolewi panga, si ni sawa? Mgomba ni kitu unaweza kusukuma tu, si ni sawa? Lakini wewe unanoa panga tangu asubuhi mpaka jioni, kumbe unaenda kata mgomba tu hapo. Mgomba tu. Mgomba kitu. Haleluya. Sasa wanakunolea panga, wanakutafutia maneno. Wewe si wa maneno. Mwisho wanakutafuta kwa nani? Kwa Mungu wako. Haleluya. Ikifikia hapo kwa Mungu, sura inageuka sasa. Ukigusa Mungu, ukigusa imani tu, bas Danieli amebadilika. Haleluya. Hata sisi tukigusiwa Yesu huwa hatuna raha. Yeye mwenyewe ndani yetu anakataa. Anasema hapa usiende namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakikupata kwa Yesu, jua Yesu ana uwezo wa kukutoa kwa hiyo shida, maana Yesu ana uwezo wa kukuokoa. Haleluya. Kama Danieli walivyompata kwa sheria ya Mungu wake, lakini Yesu akamuokoa. Hakuliwa na simba, alitoka akiwa hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nionapo amani kama shwari, kama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Nionapo amani kama shwari, kama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ukiwa ndani ya Yesu uko salama. Haleluya. Uko nini? Salama. Ni vigumu sana kupata jino lenye afya ndani ya mdomo uliooza. Ni ngumu sana. Huwezi kupata jino ambalo lina afya nzuri ndani ya mdomo ulio. Sisi kama watumishi, mimi na wewe, ni lazima matendo yetu yaonekane mazuri, ndiyo kitu kizuri kitoke kwetu. Haleluya. Ndiyo uzae mazao mazuri. Haswa mimi mchungaji, lazima matendo yangu yawe mazuri, ndiyo mazao yaonekane ambayo ni nyinyi muonekane mko sawa. Lakini kama mimi mwenyewe nimeoza, kutatoka kitu kizuri hapa? Hakuna. Haleluya. Baba kwa nyumba ikiwa hana maadili mema kwa watoto wake, hakutatoka mtoto ambaye ana heshima. Watoto watakaotoka pale watakuwa ni wakorofi watupu. Haleluya. Kwa hiyo kwa imani utakayosimama itaonyesha hata nyumba